Hawajui nini wanachokizungumza. Kwa kifupi, mashabiki wa Simba hawajui wanazungumza nini, hawajui tatizo. Tatizo la Simba lilianza baada ya Babla Gonzalez kutoka. Umeelewa? Babla ndo alikuwa anaifanya Simba ionekane imara. Umeelewa? Kwa sababu gani? Yeye alikuwa anatoa fedha kutoka kwa Mo, alafu anazifanyia yeye uratibu. Shida ya sasa hivi, pesa ikitoka kwa Mo, ipite kwa Mangungu, ipite kwa Try Again, si ipite kwa mjanja gani, kwa Kajue, si nani nani, umeelewa? Wanagawana gawana kiujanja ujanja, ndio maana tumefika hapa. Sasa kinachotafuna sisi ni kwamba sisi hakuna mtu ambaye anaaminiwa na bosi moja kwa moja. Yanga wamefanikiwa na nilizungumza hapa.
Kwani Try Again kawekwa nani?
Nikapigwa mawe kwamba nisikilize, amewekwa na Mo, nisikilize vizuri.
Kawekwa na Mo.
Nilizungumzaje? Simba tunatakiwa tuwaige Yanga, tuiuze timu yetu kama Yanga walivyoiuza.
Kwani Yanga kauza?
Watu hawajaelewa. Sikiliza. Kwa sababu gani? Maana ya Yanga kuuzwa ni nini? Yaani Engineer Hersi, umeelewa? Yeye ndio mwenye kila kitu. Yaani hata waite wa miogo, awaambie siku wanyoe vipara, Yanga wananyoa vipara, waje na vipensi wanakuja kwa sababu gani? Yeye ni msemaji mmoja tu, anatoa pesa kutoka kwa bosi, alafu yeye pia naye ni bosi vile vile. Kwa hiyo hakuna kelele kelele kuhusu hela.
Yaani in short tajiri anamwamini Hersi.
Yes. Sasa Simba Mo anamwamini nani? Unasema huyo Try Again ni rafiki yake Mo.
Ndo kamchagua, yani ndo kamchagua.
Amemchagua. Lakini Try Again na Mangungu hawaivi.
Kwa hiyo ni vurugati.
Ndio maana yake.
Ni kweli Mo anaiibia Simba kama ambavyo watu tunaaminishwa?
Kwa sababu ana akili kubwa ya biashara, lazima ambayo yuko chini yake ufeel inferior kwamba huenda akili zake zinapitiliza, anafika mpaka kwenye kuibia. Lakini njia sahihi ya kuendeleza hivi vilabu ni kuwakabidhi hao wenye akili ya biashara, kwa sababu wanaonesha progress. Ilianza Simba, sasa ni Yanga. Hakuna mtu wa kawaida ambaye kaendeleza pale Yanga.
Of course, yeah.
Hakuna mtu wa kawaida ambaye kaendeleza huku Simba. Na ndio maana hata kipindi ambacho hayupo yeye unaona ina fall down. Issue ni nini? Ni akili ya kuendesha kibiashara hivi vilabu, yani.
Hivi na hapo ulipogusa kwenye swala la msingi inaweza ikawa mfano Mo akitoka saizi.
Yeah.
Si ndio? Simba wanaweza wakaishi maisha haya wanayoishi, au GSM akitoka Yanga saizi wanaweza wakaishi maisha haya wanayoishi saizi.
Watamalizia malizia ile mikataba ambayo ipo, lakini taasisi itaacha kuaminika baada ya mwaka mmoja. Ile mikataba utaanza, watu wataanza ku withdraw, wataanza kuona taasisi haiaminiki, haieleweki, wata withdraw. Wapo kwa sababu kuna watu ambao wanaaminika, na sometimes mikataba inakuwa discussed out of the club. Ni kwa sababu inadiskasiwa, wanakwenda kufanya kazi na mtu ambaye ni imara, anaaminika kwenye biashara, sio msingi wa hizi vilabu. Imagine nani angeenda kudiscuss bilioni 5, mkataba bilioni 5 pale Msimbazi? Nani angeweza kukaa kudiscuss bilioni 10 mkataba wa miaka 10 pale Jangwani?
Kwani kuna mkataba wa bilioni 5 bwana na Albogasti, kuna mkataba wa bilioni 5 wapi?
Watu tunaingia tunaona
Hakuna.
Meja.
hela Eh?
Upi? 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 Albogasti bwana, acha kuchekesha bwana.
Udhamini wa hivi vilabu kwa main sponsor
Sikuna udhamini wa vilabu.
Kutoka wapi?
Sikuna hizi za kifuani tunaambiwa kuna milioni na
ni miaka mingapi?
Sikiliza, shamba la bwana, sikiliza, shamba la bwana Heri, mali ya bwana Heri.
mikataba inatangazwa.
Umeelewa? Unaposikia Simba, ujue Simba na Yanga hivi hizi klabu zimekaa kiujanja ujanja na hakuna mtu wa kuuliza. Leo hii mimi nikiwa, sikiliza, mimi nisikiliza, nikiwa mwenyekiti wa Simba au nikiwa rais wa labda wa Yanga, nina uwezo wa kusema tumepokea bilioni 10.
Kiujanja ujanja vipi Meja?
Nani anaweza kaniuliza?
Sasa wewe vipi kuhusu ya makampuni?
Hakuna wa kuuliza. Sikiliza, kuna issue ya bilioni 20, umeelewa? Issue ya bilioni 20 mpaka sasa hivi ya uwekezaji.
Ipi ya uwekezaji?
Ukiuliza hiyo, watu wanapata hasira tu. Umeelewa? Kwa sababu gani? Yani siasa na mpira vimechanganywa pamoja. Kwa hiyo hakuna mkataba wa bilioni 5.
We hiyo bilioni 20 unataka ifanye nini?
Sikiliza, hakuna mkataba wa bilioni 5 kati ya Simba na Yanga kwenye issue yoyote. Hakuna. Kampuni yote iliingia bilioni 5.
Unaamini kwamba thamani hiyo hamna?
Hakuna.
Ah, wewe uko nyuma.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Nimemwacha nilindi.